Nimekumisi sana mke wangu.
Nimekumisi pia mume wangu. Usijali, nipo hapa kwa ajili yako. Hii ndio nafasi yangu. Nitatumia huu udhaifu wa pombe zake ili kuanzisha uhusiano naye.
Abi.
Naam, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sijui upo free tuweze kuzungumza.
Ndiyo, tunaweza kuongea hata sasa. Niambie kipenzi.
Kuna kitu nilitaka unishauri. Unakumbuka nilikwambia ile issue ya babake na Kingo kunipatia mtaji?
Ndiyo uliniambia. Vipi, kuna tatizo?
Hapana, ila nilitaka unishauri ni biashara gani naweza nikaifanya na ikaniletea faida.
Kwa hapa da, kuna biashara nyingi sana zina faida. Kikubwa wewe tu unataka kufanya biashara gani?
Mimi sana sana nilipendelea kufanya biashara ya vyakula, namaanisha mchele, maharage na unga, na pia biashara nyingine ni biashara ya nguo.
Ni idea nzuri sana. Na kwa sababu sasa hivi mitandao ya kijamii ipo kwa kasi, nahisi ungeanza na biashara ya nguo, alafu hizo nyingine zingefuata.
Basi sawa. Na jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii natumaini utanifundisha, kwa sababu mimi sijuagi hayo mambo.
Sio kukufundisha tu, bali nitakuwa nawe bega kwa bega.
Asante sana.
Haina haja ya kunishukuru, na utakapokwama usisite kuniambia.
Sawa, nimekuelewa.
Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine si mwasi na swichi mazima. Natangaza nampenda, uwe hapa, ukweli nampenda.
Pasa, mume wangu.
Shemeji, unafanya nini ndani kwangu?
Shemeji, jana usiku ulirudi umelewa sana, ukanifananisha na dada, hivyo ilinilazimu mimi kuwa hapa.
Pasa.
Fanya haraka utoke ndani kwangu. Tutazungumza kesho kuhusu hichi kilichotokea.
Na vipi kuhusu dada?
Dada yako hataki kujua chochote kwa sasa. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi mume wangu nimegonga mlango muda wote huo hata kuja kufungua.
Nilikuwa nimelala mke wangu. Unajua leo nimepata moja mbili tatu. Kwa hiyo nilikuwa najisikia sikia uchovu, nikaona nipumzike.
Sawa bwana.
Naomba unisamehe sana mke wangu.
Nimechoka sana. Nilikuwa nahitaji nikapumzike maana siko sawa.
Hamna shida mke wangu, twende.
Usiku umeingia, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Baby, kwa nini leo usilale hapa hapa? Kwa leo tu.
Jana tumelala hotelini, hivyo leo inanibidi nirudi nyumbani, maana Kingu atakuwa mpweke peke yake, na isitoshe sikumpa hela ya shule ya kutosha.
Basi naomba kesho uwahi mapema,
Mapema mapema saa ngapi tena?
kama saa 12 au saa 11 hivi.
Alfajiri yote. Kama unahisi nitachelewa, ni heri nikakupikia chai sasa hivi, kama utaamka na njaa asubuhi asubuhi.
Hapana bwana.
Sasa kwa nini unataka nije asubuhi?
Baby, hali ya hewa huisikii. Sasa hivi ni mwezi wa mvua, hivyo baridi linakuwa kali sana.
Basi sawa, nitakuja asubuhi asubuhi kama unavyotaka, ila sidhani kama Kipara atanifungulia geti.
Wewe usijali, ukifika mpaka getini nipigie simu, mimi mwenyewe nitakuja kukufungulia geti.
Haina shida, ila natamani Kipara asijue mahusiano yetu kwa sasa.
Don't worry, ondoa shaka kuhusu hilo.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Good night.
Same to you.
Kaka, mbona unaonekana una haraka na wakati bado mapema?
Nimechelewa. Nilimwahidi madamu kuwa nitafika mapema.
Ila mimi naona bado hujachelewa.
Huwezi kuelewa. Mimi naondoka. Kumbuka kupitia chakula.
Basi sawa, ngoja mimi nimsubiri rafiki yangu.
Umerudi saa ngapi? Mimi nimerudi mbona asubuhi tu. Lakini milango ilikuwa imefungwa kwa ndani. Wewe umepita wapi?
Nimefungulia mimi hapa. Wewe ulikuwa umelala. Huenda uchovu uliokuwa nao kwa kufanya usisikie.
Oh, isitoshe jana nilikuwa nimechoka sana. Yaani pati ilikuwa ina mambo mengi.
Mke wangu, naomba nichukulie simu yangu hapo ndani. Jiandae, baadaye nitakupigia simu, tukutane sehemu tofauti na hapa nyumbani.
Sawa shemeji.
Warembo wangu, acha mimi niwahi ofisini. Naona nimechelewa sana. Chai nitakunywa huko huko tu.
Sawa.
Madam, samahani kwa kuchelewa kuja, nilipitiwa na usingizi.
Sawa.
Najua umenikasirikia, ila naomba unisamehe.
Abby, umeshindwa kutimiza ahadi ndogo kama ile. Vipi ukiniahidi kitu kikubwa?
Najua nimekukosea, ila naomba unipe nafasi ya mwisho na kuahidi sitokuangusha.
Sawa.
Basi naomba leo nikakupikie chakula ukipendacho mama.
Sawa. Ngoja basi nikafanya usafi ndani.
Sawa, haina shida.
Sio poa.
Yaani nilipofika tu mlangoni nikapata wazo la kujifanya nimelewa. Muna alivyoniona nimelewa, akajua nimemrahisishia kazi, bila kujua kumbe ndo naingia kwenye mtego wangu.
Yaani umetisha sana. Eh? Yaani unajua muda wote Muna alikuwa anajiuliza ataanzaje kukutongoza?
Hata mimi nilikuwa najua hivyo, na niliona kama nikimkubalia kwa haraka atashtukia mchezo. Ila kwa sasa nitatumia pombe kama kigezo cha kulala naye, na nina uhakika ndugu yangu, kila kitu kinaanzia leo.
Ese, na vipi kuhusu Tami? Hajashtukia mchezo?
Hapana, kwa sasa mimi nitadili na Muna. Yes, anataka mimi nizame kwenye penzi lake. Sasa mimi napindua meza, namfanya yeye ndo azame kwenye penzi langu.
Sasa baada ya hapo najua vita kali kati yake na ya Tami itaibuka.
Nia yangu kubwa ni kumfanya Muna awe shahidi mahakamani, tena shahidi namba 1, aseme yote Tami aliyoyafanya kwa mwanangu na kwa mke wangu.
Huu mpango wako ni noma ise. Na ninavyoona Muna atatumika kama vile silaha ya kumtia Tami gerezani.
Na huo ndo mpango wenyewe sasa, na umeshaanza utekelezaji.
Hakika shemeji ni mwanaume lijali, tena ni mwanaume na nusu. Japo alikuwa amelewa, lakini show yake siwezi kuisahau. Hakika anajua kumhudumia mwanamke kitandani. Kwa nini sikuwahi kuona upande wa pili wa shemeji? Sasa umenipa nini mtoto wa watu?
Naona hapo unamwaza shemeji nini? Maana ilo tabasamu mdogo wangu hadi jino la mwisho naliona.
Amna dada, vipi, unataka kutoka?
Ya, natoka mara moja, kuna sehemu naenda, hivyo nitawahi kurudi muda sio mrefu.
Sawa, hata mimi pia nilikuwa na ratiba ya kwenda kwa shemeji yako.
Sawa, basi kabla ya kutoka utanipigia simu.
Hamna shida.
Unajua bado najiuliza kuhusu tukio la jana.
Tukio lipi tena?
Unajua nilikaa nikaumiza kichwa ila sikupata majibu. Ilikuwaje ukaondoka na madam tena mkarudi asubuhi mnaongozana kama kumbikumbi?
Madam alipata emergency.
Emergency gani bigi ambayo ikawafanya mkalala huko huko tena mkafunga mlango mkaondoka na funguo bila kunipa taarifa? Au hii ndio ile wanasema akufukuzaye akwambii toka?
Kipara, acha kuwaza vitu ambavyo havipo. Unajua katika watu ambao madam wanaokubali, wewe ni namba moja.
Nashukuru sana kwa kulijua hilo. Hata mimi mwenyewe maana nalijua. Mimi ndo mfanyakazi namba 1 katika hii nyumba. Hata waje wafanyakazi 200 300 watoke nchi tofauti, German, Belgiji, Faransa, Spain, mimi ndo nitakuwa namba 1. Kwa hiyo usijisumbue kushindana na mimi, maana mimi ndo Production Association Generation your house, yani mfanyakazi mwenye akili nyingi humu ndani kuliko hata mabosi zangu. Ndo nakupa hiyo, chukua.
Sawa, wewe ni namba moja, mimi ni nani nipinge?
Nashukuru sana kwa kuelewa. Na hapa yenyewe nilipo na kuchunguza kama hujui. Soon taarifa zako nitazipeleka makao makuu. Humu ndani kwetu kuna andaki, chini ndo napeleka taarifa za wafanyakazi wote. Kuna bosi mwingine upo chini, umjui huyo.
Ah, shemeji, vipi?
Safi tu. Kumbe hadi huku unafikaga.
Ndiyo, kuna ishu naifuatilia. Vipi na wewe, unaenda mbali sana? Maana nimemwacha mdogo wangu huko, anajiandaa kuja kwako.
Mdogo wako yupi huyo?
Simuna.
Una uhakika kweli shem? Maana mimi na mdogo wako tuna karibuni mwezi toka tuachane.
Nini?
Ndio, tulikwazana tu kidogo, hivyo kila mmoja akachukua 50 zake.
Lakini mbona jana ameniaga anakuja kwako kwa sababu ulikuwa unaumwa na pia amelala huko amerudi asubuhi.
Ni zaidi ya mwezi sasa sina mawasiliano naye.
Nini kinaendelea hapa? Muna, uko wapi?
Dada, nipo njiani naelekea kwa shemeji yako.